Yes, bana, mambo vipi, inakuwaje? Karibu tena kwenye Wake Up na Mando. Mimi naitwa Mando Pablo Escobar, nyuma ya kamera mwanangu naitwa Samir. So tuko hapa leo kukuletea stories za kiburudani kwenye kipindi chetu pendwa cha Wake Up na Mando. Ili sakata la Puff Daddy au P DIDDY lilianza nyuma kidogo, lilianza nyuma baada ya kushtumiwa kumnyanyasa Cassie kingono, lakini baadaye na kesi akaenda kufunguliwa mashtaka. Lakini sakata kubwa limeanzia baada ya P DIDDY kukamatwa. Baada ya Diddy kukamatwa ndo kila kitu kikaanza kuvaranganya. Na of course P DIDDY ametrend zaidi Tanzania au East Africa kwa sababu ya kuhusishwa na baadhi ya wasanii, kuhusishwa na mambo ya kina Diamond, kuonana na Diamond, lakini kwa Africa kuonana na kina Burna Boy, kumsaidia Burna Boy kushinda Grammy na nini, unaelewa? Na I think ndio alisimamia album ya Burna Boy ya The African Giant. Yeye ndo alisimamia kimkataba kabisa, walisimamia album na ikashinda tuzo ya Grammy. Sasa shida ikaja kugundua kwamba kwa mtu yeyote ambaye aliwahi kujiassociate na P DIDDY, kuna namna ukaribu wake uliwahi kumuaffect. Even Marekani unaambiwa watu wengi, mabosi, ma CEO wa makampuni mengi ambao walikuwa na ukaribu na P DIDDY wameresign, wameacha kazi kwa sababu ya huu uchafuzi wa P DIDDY. Unajua? So watu wote ambao walishawahi kuwa karibu na P DIDDY, wengine wameacha kazi, wengine hawataki kutoka public kuonana na watu. Unajua ni kama aibu fulani watu wameipata. Jamaa kama alikuwa anawadhalilisha, wengine walikuwa hawajui, wengine walikuwa wanajua, lakini sasa wale ambao walikuwa hawajui wanaona kama walikuwa wanadhalilishwa na nini. So yani ile inamuathiri mtu kisaikolojia. Yani kwa vitu ambavyo mtu hakutaka viwe na amerekodiwa yuko drugs, akiwa amelishwa madawa ya kulevya, hajielewi. Si unaelewa? Yani kwa ndo maana watu wengi wanapanic kwa sababu jamaa alikuwa anakufanyia hivi ukiwa hujielewi, amekudrug, yani amekupa madawa, umelewa, yani uko chakari, kwa hiyo anafanya anachotaka, unaelewa? Ndio watu wana panic na nini, why alikuwa anafanya hivi. So mwisho wa siku ukija kwenye upande mwingine unaona kwa ajili ya kukomesha, acha viendelee kufanyika, acha akamatwe na vitu kama hivyo. Sasa ikaja kutrend Tanzania na East Africa baada ya clip moja ya clip ambayo imeanza kusambaa ya Diamond Platinumz akisema sisi tuliwahi kwenda kwa P DIDDY, even Babu Tale alishawahi kufanyiwa interview na Millardayo, tulienda kwa P DIDDY. Baada ya kufika kwa P DIDDY akatukaribisha vizuri pale, tukala, akatutembeza, tukakaa pale na vitu kama hivyo. Lakini issue ikaja kuvuta watu wengi, watu wakaanza kuunganisha dot baada ya Diamond kufanya moja ya interview ambayo alikuwa kwenye Wasafi Festival mikoani akisema kwamba tulienda kwa P DIDDY tukafanya vitu vingi sana, lakini vitu vingi ambavyo tumevifanya sio vya kuposti public. Unaelewa? Sio vya kuposti. Watu wakajiuliza sio vya kuposti, mlifanya nini? Kwa watu wakaanza kuunganisha dot. Ingekuwa ni P DIDDY hana hizi rumors, huenda watu wangeanza labda wamefanya nyimbo, labda nini, unajua watu wangekama. Lakini baada ya kuona rumors za P DIDDY na tabia zake, baada ya kushtakiwa kukamatwa kwa sababu ya tabia zake, watu wakaunganisha dot. Ila meneja wake pamoja na aliyekuwa kameramani wake akasema alituita tukaangalie movie chumbani tukakataa. Aliyewakataza ni Swizz Beatz. Sasa wakati mimi yule producer yule ambaye I think ilikuwa ni executive producer wa EP ya Diamond ya 4, na hisi alikuwa ni executive producer wa EP ya Diamond. Yule ndo alikataa kwa kuona kwamba wasema walienda saa 12 mida kama saa 12, saa 12 jioni, waliondoka karibia saa 6 kwa sababu walikuwa wako na muda mrefu sana. So ukiangalia vitu kama vile, ina maana walikaa muda mrefu wakachoka. Kwa Swizz Beatz huenda anamjua P DIDDY. Kwa Swizz Beatz kuwakataza Babu Tale na Diamond na Lukamba, huenda kwa sababu anamjua P DIDDY, anajua tabia zake. No, hapana. Hebu tumwambie tutakuja siku nyingine. Huenda wao Babu Tale, Diamond, Lukamba hawakuelewa why Swizz Beatz anafanya hivi, lakini kwa sababu ni watu ambao wanafahamiana, Swizz Beatz na Puff Daddy wanafahamiana kitambo, huenda yeye anajua tabia zake. Kwa ndio maana akasema haiwezekani bwana, tutakuja siku nyingine. Unaelewa? Point ndio iko hapo. Kwa maelezo ya Lukamba wakaondoka wakaenda siku nyingine, wakapanga waje kesho, lakini kesho yake ukawa na party, kuna party fulani ambayo ndo Diamond alikutana kina Akon, akina manager wa Kanye West, akina nani, watu walikutana watu wengi. I think hiyo ndio walienda kwenye party nyingine, waliondoka kwa P DIDDY. So hiyo ndio scenario ilivyokuwa. Mimi ngoja niwaambieni kitu kimoja ambacho labda kinaweza kikawa kila mtu akanielewa hii issue. Iko hivi, kwenye tasnia yoyote, katika sekta yoyote, katika fani yoyote, katika kampuni yoyote, katika taasisi yoyote, Lazima manyampara, yani kuna wana fulani, watu fulani ambao tayari wamelijua game, yani wakongwe, wana connection, lazima wawepo. Hiyo haipingi kwenye muziki, wapo ndio wakina Diddy, even mpaka Tanzania wapo watu fulani, kama hujajiassociate nao wewe kutoboa ni ngumu. Hili jambo lako ili utoboe, muone fulani, na kweli ukimuona unatoboa. Na ndio maana hata ukienda kwenye sekta nyingi sana kuna rushwa ya ngono. Hao watu wapo wherever, wana tabia kama za Diddy, hawana tabia kama za Diddy, lakini kuna watu fulani ambao kwenye sekta, kwenye taasisi fulani, unaelewa, wao ndio wafungua milango ya watu, yani wameshajitengenezea umwinyi fulani, mamafia fulani, yani mimi, yani mtu ile atoboe lazima apitie kwangu. Au wapo wanafanya hivyo pia kwa faida zao wenyewe, kwa manufaa yao, unaelewa? So Diddy kweli huyu ni msanii mkubwa, legend, msanii ambaye ana mafanikio makubwa mno. Yaani alikuwa na ukubwa mpaka anaogopeka Marekani. Huwezi kufanya kitu kama uko kwenye sekta ya muziki ya kiburudani Marekani bila hata kukutana, kusalimia na kuwa karibu na P Diddy. Na ndio maana wanasema mpaka kwenye bodi ya mambo ya Grammy ya nini alikuwa na watu wake. Yeye mwenyewe yupo lakini ana watu wake. Mpaka BET, tuzo kubwa za BET, tuzo za Grammy, mwamba yupo kwenye bodi. Kama sio yeye, ana watu wake wako kwenye bodi. Na ndio maana alikuwa na power ya kusema wewe huwezi kushinda Grammy na usishinde. Alikuwa na uwezo wa kukwambia wewe nitakusaidia ushinde Grammy na ukashinda. Na ndio maana kuna maproducer wengi na wasanii wengi wa Marekani baada ya kesi za P Diddy kuanza kuraise, zikaanza kuvuja baadhi ya clip, interview na nini watu walizowahi kufanya. P Diddy anamwahidi mtu, wewe ukinipatia kitu fulani mimi nitakusaidia utashinda tuzo ya Grammy. Ukishinda tuzo ya Grammy ni heshima kwenye soko la muziki duniani. Unaweza ukapata ma endorsement, njia yako ikafunguka ya kimuziki. Kwa akamwambia wewe ukinisaidia mimi nitakusaidia ushinde tuzo ya Grammy. Na ndio maana watu wanamwataki sana Burna Boy baada ya kuwa karibu naye, lifestyle yake yote ilibadilika. Maisha yake yote yalibadilika. Na ndio maana mimi nina uwezo wa kukataa kwa Diamond. Diamond nothing, hajawahi kusimamiwa na P Diddy. Burna Boy amesimamiwa na P Diddy mpaka kwenye album yake, I think ya The African Giant, mtanikumbusha, mpaka akachukua tuzo ya Grammy. Na maisha ya Burna Boy baada ya kukutana na P Diddy yalibadilika totally, totally yalichange. Akawa anafanya shows kwenye NBA All Star, anafanya shows kwenye mechi finali za UEFA, anafanya show kwenye matamasha makubwa kama Coachella, anaenda anatumbuiza kwenye utoaji wa tuzo za Grammy, anatumbuiza BET. Haikuwahi kutokea kwa msanii wa Afrika yoyote, si unaelewa? Lakini Diamond unaona lifestyle yake hakuwahi kubadilika, labda tuseme kawa mkubwa kama Burna Boy, ghafla kaanza kutumbuiza, yeye ndo unaona struggling zake. Hakuna baada ya kukutana na P Diddy, even hata hakuna picha. Leo Diamond anaweza akakuuliza akakwambia unaongea hivyo, mimi siye kukutana naye, una uthibitisho gani nishaye kukutana naye? Labda tu ile sauti yako ndo ambayo inamhukumu, lakini Diamond hana hata picha na P Diddy, kwa kuonyesha kwamba hawakuwa na ukaribu wa kihivo. Even picha hawana. Kwa stori zao walifika pale walivyomkuta yuko studio, wakasalimiana naye, wakati wanaenda kuchukua chakula wakala, yeye P Diddy akapanda juu labda kwenye gorofa kwenye nyumba yake, wao wakaachwa chini wakiwa na kina Swizz Beatz. Baadaye akawaita chumbani ndo wakaangalia movie, ndo Swizz Beatz akasema a a, jamani tuondokeni, kwa sababu wanasema P Diddy anakaa mbali, wanasema ni LA, walienda LA, Los Angeles. P Diddy anakaa mbali ya mji, mbali, unatumia masaa 3, 3 hours, 3 hours umbali wako unauonaje kwa gari? Na Marekani miundombinu yao iko vizuri, unatumia masaa 3 kwenye gari, hebu niambie umbali huo ukoje? Swizz Beatz kwa sababu anajua mazingira na huenda anamjua P Diddy, anasema no, tuondokeni, tutakuja siku nyingine. So mimi ukiniambia natumia tu logic ya kawaida ya kimaisha ya kawaida, Diamond labda na Burna Boy, mimi kwa Burna Boy naweza nikaamini, kwa sababu Burna Boy baada ya kusimamiwa, yule alisimamiwa na P Diddy, baada ya kusimamiwa na Burna na P Diddy akashinda tuzo ya Grammy, akaanza kufanya shows kwenye arena makubwa, akaanza kufanya shows kwenye viwanja, akaanza kufanya shows kwenye matamasha makubwa kama Coachella na mengine, akaanza kufanya shows kwenye Viwanja, kwenye fainali kama UEFA, kwenye mchezo kama NBA All Star. So hapo hata mtu akikusimulia Burna Boy alishawahi kujiassociate na P DIDDY kwa sababu walikuwa na mkataba na yeye ndo akasimamia album yake. Baada ya kusimamia album, Burna Boy akashinda Grammy. Wewe unawezaje kukataa hicho? Lakini how comes utakuja kunielezea mimi kwa Diamond nikakuelewa? Ngumu, kwa sababu even maisha ya Diamond ni yale yale. Yeye ni hustling zake, upambanaji wake. Unaelewa? Hakuwahi kusema labda akaenda kuchukua tuzo ya Grammy. Alishawahi kushiriki kwenye tuzo ya BET. Huyo huyo Burna Boy kamshinda. I think ilikuwa mwaka 2010 na ngapi. Alienda BET anapambana na Burna Boy, ambaye Burna Boy kipindi hicho anasimamiwa na P DIDDY. Burna Boy akashinda mbele ya Diamond. Ile Diamond anaenda akavaa kama nguo za Kimasai na nini na nini. Nakumbuka? So mimi ukinieleza mambo ya Diamond, mimi nitaamini hao wanaozungumza kina Babu Tale kwamba wao waliishia tu njiani wakaondoka. Ile ukija kwenye Burna Boy, angalia lifestyle ya Burna Boy. Even hata ukipigiwa story kuhusu mambo ya Justin Bieber, akina Usher Raymond, Justin Bieber alikuwa mkubwa wakati yuko anajiassociate na P DIDDY akina nani. Justin alikuwa mkubwa na umri mdogo, kimziki ni mkubwa, alikuwa anatikisa, anatisha. Vipi kuhusu Usher Raymond? Even now mpaka leo Usher Raymond vipi maisha yake? So ukiangalia ni kweli hawa watu wapo kwenye maisha kweli, akikuahidi kitu kinatimia. Wakati Kanye West anaongea kuhusu mambo ya Puff Daddy kwamba ni federal, wakasema ni cheese. Kanye West ni cheese. Wao ndio walitumia power walionayo kuaminisha jamii Kanye West hayuko sawa kiakili. Unaelewa? Uone jamaa alivyokuwa na power. Yeye katumia media power alionayo, na watu wengi wakaanza kutengeneza ma interview, uchambuzi, kuchambua kwamba Kanye West hayuko sawa kiakili. Na Kanye West yeye anakueleza kabisa, yeye alitaka hiyo mambo ya Illuminati. Unaelewa? Ukienda kwa Illuminati wanataka ufanye unavyotaka. Wao ndio wanakuendesha. Fanya kitu fulani. Wanakusaidia uwe star, wanakusaidia uwe maarufu, wanakusaidia kila unachotaka, ila wanataka wakudrive wanavyotaka wao. Kanye anasema yeye alikataa maisha ya watu, maisha ya giza ya Illuminati. Alivyowakataa akabadilisha mpaka jina ili kuondoa ile gundu ambayo alikuwa nayo, kwa sababu alishaanza kufanya nao kazi. Kuondoa ile gundu akachange mpaka jina, akasema I'm not Kanye West, mimi ni Ye. Akajiita Ye, kutoka Kanye West mpaka Ye. Vyote ni kwa sababu ya kujisafisha. Akaanza kumtumikia Mungu, akafungua kanisa. Kila Jumapili anaenda kanisani, anaabudu, anaimba nyimbo za kanisani. Huyo ni Kanye West ambaye sasa hivi anaitwa Ye, Mr. Ye. Wakaanza kumuondoa kwenye endorsement, Adidas, makampuni makubwa ambayo alikuwa anafanya nao kazi, wakamuondoa, akabaki peke yake, akatolewa kwenye jarida la Forbes. Kanye alikuwa ni bilionea, miongoni mwa wasanii mabilionea. Wakasema amedrop, amekuwa na dola milioni 400, kwa sababu ile bilionea unaona dola bilioni 1, wakamshusha mpaka dola milioni 400. Kanye akacheka tu akasema hawajui mfuko wangu. So ukiangalia aina ya maisha ambao wanapiga sura kina Kanye na nini, ni kwamba P DIDDY alikuwa na power. Msanii anayejua kuwa fame dunia nzima, anakuwa star dunia nzima, unaelewa? Anakuwa maarufu, alafu anafanikiwa, anashinda magrammy, anashinda nini, unaelewa? Hata akishawishiwa na hivyo vitu ambavyo anamshawishi P DIDDY hawezi kuchomoa, sababu wasanii wengi, unajua asilimia kubwa wasanii busara, kwa sababu asilimia kubwa hawana elimu. Hicho lazima tuzungumze ukweli, kiume kisiume, huo ndio ukweli. Elimu. Msanii katoka mtaani anakuwa maarufu, wewe utamueleza nini? Katoka from the street, mtaani na kuwa maarufu, kuwa bilionea, wewe nini utamdanganya? Hawezi kupambanua vitu hivi, vitu vitakuja kuathiri vipi maisha yangu baadaye. Even Diamond wakati anazungumza hiyo clip, huenda alikuwa hajui nini kitakuja kutokea mbeleni. So wasanii wengi wanaharibiwa na tamaa na fame. Yaani msanii akishaahidiwa kuwa maarufu, hapo anachanganyikiwa. Na sio kwamba Diddy kwa kila mtu ambaye aliwahi kujiassociate naye akawa karibu naye ameshawahi kufanya naye kumpa madawa kulevya na kumrubuni kihivyo. Sio kweli, kwa sababu Diddy ameshawahi kukutana na watu wengi. Kashawahi kukutana na hayati Nelson Mandela, Ashakutana na Sir Alex Ferguson wa Manchester, ashakutana na wachezaji wa Manchester kibao, ashakutana na viongozi wakubwa kama Rais Obama wa Marekani na watu wengine. Unaelewa? Kashakutana na watu wengi sana. Na ndio maana yeye alikuwa anatengeneza party. Eneo lake la kuwakamata watu lilikuwa ni P Diddy party, Diddy party. Ndio maana hata kwenye interview alishawahi kuongea mastaa kama LeBron James, anasema no party like Diddy party. Hakuna party kama party za P Diddy. Akina Kevin Hart wameshawahi kuzisifia sana party za P Diddy. Wanakuambia hakuna party kama party za P Diddy. Zina nini? Hiyo party ina nini? So ukiangalia mpaka wasanii, watu maarufu wenye power, alishawahi kuwateka, kuwarubuni, wamsifie tu public, lakini vitu vinavyoendelea sivyo. So hii ya kina Diamond ya kina nani, kwanza haikuwa ni party, walienda kumsalimia, haikuwa ni party kama party zake zile ambazo anaziandaa. Kwa hiyo even hapo unaweza kuondoa, na hakuna hata picha inaonyesha kwamba Diamond yuko na P Diddy. Haijawahi kutokea hiyo picha, hawakuwahi kupiga picha kutokana na mazingira ambayo tumewasikiliza kina Lukamba wanaeleza. Jamaa hakuwapa even time ya kukaa nao, muda, hata muda wa kupiga nao story jamaa hakuwapa hiyo muda. Yaani alikuwa anaona msanii kutoka Afrika huyu anakuja kutafuta connection, ni mimi nimsaidie tu, unaelewa? Hakuwapa even muda wa kuwasikiliza, kukaa nao. Aliwakuta studio wanafanywa massage na mwanamke na nini. Baada ya hapo akatoka akawapeleka sebuleni kwenda kula, yeye akapandisha juu. Muda wa kupiga nao story hakuwapa. Jamii inaanza kuharibiwa na wasanii. Wasanii wana power mno, chochote wanachofanya watu wana catch. So wasanii wakiwa kioo cha jamii, jamii inakuwa salama. Wakivaa uhusika ule kwamba mimi ni kioo cha jamii, jamii inakuwa salama. Lakini wasanii wakianza kuvaa vioo vya vitu vingine kule, jamii. Jana nimeona pia watu wameanza kunitagi na kunitumia message. Ah, well Mandos, unasemaga wasanii waende international. Angalia haya yanayotokea wakienda international. Man, international sio Marekani tu. Mimi ninachozungumza ni kufanya biashara ya muziki. Kukutana na P Diddy na kufanya anayotaka ni matakwa yako. Kuna wasanii wanafanya biashara ya muziki na ni wakubwa, hata hawajawahi kujiassociate na P Diddy. Na ni wakubwa tu. Unaelewa? So yani haimaanishi kwamba basi msanii akienda international ndio atakutana na hivyo vitu. Fanya biashara ya muziki, kuwa smart. Asilimia kubwa wasanii wengi walikuwa wanajua tabia za P Diddy. Hata Marekani wenyewe wanaona kabisa kumbe asilimia kubwa walikuwa wanajua jamaa anafanyaga nini. Kwani unajipeleka? Asilimia kubwa ya wasanii ambao walikuwa wanaenda kwenye party za P Diddy walikuwa wanajua tabia za P Diddy. Kwa sababu jamaa alikuwa anafanya hayo kila party, na wao wengi walikuwa wanahudhuria kila party. Ina maana walikuwa wanajua yanayofanyika katika kila party za P Diddy. So mtu mwenyewe, yeye mwenyewe Chris Brown, ishe tuona clip ya Chris Brown anasema P Diddy aliniambia me I'm not good enough, ila mpaka kuna kitu nimpe ndio nisaidie. Sema nikakataa. Yaani Chris Brown aisha kuambia na P Diddy, you are not good enough, lakini ukifanya 1 2 3 mimi nitakusaidia. You are not good enough, ukifanya 1 2 3 nitakusaidia. Leo Chris Brown yuko hapa. Ni msanii mkubwa na hajawahi kujiassociate na yeye. 50 Cent yupo kila siku anamwattack. 50 Cent ni msanii wa namna gani? So haimaanishi kwamba msanii akifanikiwa akienda mzigo wake kufika Marekani anakuwa na hizo tabia au anabadilika. Hapana. Na international sio Marekani tu. Mziki kwenda nje sio Marekani. Ingawa Marekani ndio kiini cha soko la muziki duniani. Lakini msanii kufanya vizuri sio lazima afanye kazi Marekani peke yake. Uingereza, Ufaransa, wapi? Ni wewe kuplay smart tu. Ingekuwa ni hivyo, na maana wasanii wote wa Marekani ungekuwa wameshaharibikiwa. Manake ni sio wote, wachache. Elewa? Yes. So mimi leo ninataka kutu kugusia kuhusiana na issue ya P Diddy. Issue ambayo inaendelea, mashtaka ya P Diddy kidogo nigusie. Tujaribu kuzungumza hivi tuweke sawa na tujaribu kuepusha baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea kutokea na nini, kwa sababu mwisho wa siku kuchafua brand za watu tu bila sababu.